Tumeongea kuhusiana na issue za uongozi, au sio? Kuvolunteer. Bwana, faida ya kuvolunteer, nikupe mfano. Faida ya kuvolunteer ni kubwa sana. Mimi binafsi, mimi hapa ni volunteer, niko mimi hapa kuna taasisi moja kubwa inaitwa Rotary International, sawa? Rotary ni charity ambayo lengo ni kuchangisha fedha kwa ajili ya matukio mbalimbali, vitu mbalimbali, kwenye masuala ya miundombinu, kwenye maji labda, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye watu kujumuika kwa pamoja. Yani kuna vitu vingi sana. Sasa nimejifunza kwamba nimepata connection nyingi sana kupitia kujitolea kwangu. Unasoma? Huwa mara nyingi siongele sana. Napenda kuongea kwa vitendo. Mtu akifuatilia Instagram ataiona kidogo baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya. It's number one charity. Kwa hiyo ukisikia kwamba kuna dola 100 labda tumechangisha au 100,000 tumechangisha, ujue kwamba yani 100,000 inatumika kwa ajili ya mradi wenyewe. Hakuna cha kwamba inaenda kwenye mshahara wa watu au si bwana, hii hapa ni nauli, afu mwisho siku unashangaa imetumika 7,500 ndio imeenda katika mradi husika. Haipaswi hivyo. Lakini kwenye issue za fedha imenisaidia kunikutanisha na watu mbalimbali, rika mbalimbali, wafanya biashara, watu ambao wana biashara zao binafsi, watu ambao wameajiriwa, watu ambao ni yani kila aina na kila nchi, by the way, because watu Rotarians wako 1,300,000 nadhani sasa hivi duniani, au sio? Wherever you go, ukienda nchi yoyote ile ambayo wapo, yani utakuta kuna kama chapter iko pale. Unapata? Nachojifunza ni kwamba nini, kujitolea kwako kunaweza kuwa daraja pia ya kunufaika kwako, pamoja kwamba utajifunza mengi kwa wale waliokuzunguka, lakini pia utapata connection katika kufanya kitu ambacho kitasaidia bana, twende tukapande miti huku, twende tukahamasisha sijui kitu gani hapa, si ndio? Kuna kipindi ambacho hii hapa Mwananyamala hapa kuna sehemu ambao watu wanasubiria wagonjwa, walikuwa wanasubiri kwenye jua au chini ya miti, si ndio? Taasisi kasema ngoja kwanza tuweke mazingira wapata watu nafasi nzuri ambapo kuna kivuli wakati wanasubiri kuwatembelea wale wapendwa wao, si ndio? Kwa hiyo kuna kwenye kujitolea kuna fursa nyingi zinakuja kifedha, lakini sio lazima uende pale mimi natafuta fursa, natafuta fursa peke yake. No, wewe jitolea, hivyo vitu vingine vinakuja automatically. Mimi leo na connection ya daktari ambao amenisaidia pale kwa ushauri pale ambapo pa changamoto, si ndio? Lakini yote imeanza kwamba mimi hapa nataka nijitolee, angalau labda wodi ya watoto imekaa kidogo kumechokochoka kidogo, tupige rangi pale ya Plascon, au sio? Na tuweke picha za watoto. Unajua zile picha, unaona wodi ya watoto wanakuwa na picha picha ya kufurahisha. Haitakiwi hiyo ukuta mweupe tu. Kama mtu yuko jela fulani kwa watoto.
Unaweka zile stickers za katuni labda kama ni kwa watoto.
Basi tulipaka zile nyingi sana, tuweka sticker nyingi nyingi. Tukasalimia na watoto pale, ongea nao kidogo na wazazi wao, wale walezi ambao wanaishi nao pale, wanawalea. Very interesting experience. Inakufanya uwe humble sana kama mwanadamu. Kwa ku appreciate kwamba hata una fursa ya kumsaidia mtu huyu ambaye yeye anaumwa, pengine amekaa hapa ni mwezi wa 8 yuko pale. Au sio? Huku maisha yake yanaendeleaje? Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo vitu vingine, fursa zinakuja, na kuja fursa of course una pesa endapo unaamua kujitolea. Na mimi na imani kabisa kwamba tumeletwa duniani ili kutoa, sio kuchukua. Atakaye kuja hapo kwa ajili ya kuchukua na kumbuka ukifariki, ukiondoka duniani, hauondoki na vitu hivyo. Hauondoki
na hivyo vitu. Unaondoka wewe kama wewe.
Wewe kama wewe. Vingine vitu vinabaki, wengine ushazika huko, mimi nazika saa yangu, na nizike na saa yangu, nizike sijui nani yangu. Alafu inakuwaje? Eti nifungie na AC kabisa ule ndani. Alafu inakuwaje?
Lakini pia Evans, hapo hapo kwenye kujitolea, kama hapo ulivyosema, huyo daktari pengine ungemkuta hospitalini kwake. Kuna charge ambayo ungetoa pale ili akuhudumie. Au huyo bosi mfanyabiashara mkubwa ungemkuta ofisini kwake, sekretari wanne ili umpate, lazima ujieleze unataka nini.
Una appointment naye?
Hiyo karatasi kama ndo barua ulikuwa unaenda kuomba pale inawekwa pembeni na inawezekana usimuone. Kwa hiyo hizo fursa zote unazozitaka zipo kwa watu. Kwa hiyo mtu achangamke Ehe, lakini.
kabisa.
Lakini ukienda pale hakikisha na wewe unajua hata dira ya maisha yako, kwa sababu wewe pia ulijua huyu anaweza akawa fursa, kwa sababu kuna mahali ulikuwa unatamani kuelekea. Kwa hiyo watu wasitembee tu hawajui unataka mwakani uwe ufike wapi miaka mitatu minne, ili ukikutana na mtu ujue huyu ni fursa, huyu sio fursa.
Kabisa. Yaani mimi nafurahi kuna siku moja mara ilitokea true story kwamba unaenda pale kwa reception alafu yule receptionist ameshakujaji. Unajua kuna hiyo sana ameshakuja huyu. Eti simani kuja kumuona fulani. Anashangaa umuite kwa jina lake la kwanza. Anajua kwamba alafu anakuangalia mara mbili. Sio kwa nini unakuwa hivyo. Yaani wao kama wanafanya tathmini ya TRA. Wanatathmini juu hadi chini hadi juu tena.
Chini.
Akwambia una appointment naye? Ambia wewe mwambie tu ni fulani, mimi na appointment naye. Sawa.
Anajivuta kidogo hapo kama anataka kwenda kama anawaza.
Manake hapo anakuangalia. Anaangalia body language.
Mara yule jamaa achomoza kichwa pale, alikuwa akanisikia sauti yangu. Evans, njoo basi. Nikamwambia naweza nikaenda. Nenda, nenda, nenda.
Kama mdogo.
Kama mdogo. Yaani hii mambo kujifanya si unajua ule mbwa mdogo yule anakuwa mkali.
Hapo wakati wa kurudi,
Kisa anahisi kwamba yeye ni kama mlinzi kati ya wewe na bosi wake. Kwa hiyo na yeye anajivisha ubosi. Be very careful, be very mindful kwamba wewe na wewe uko pale, you're also in transit. Usipojiweke nafasi nzuri kwamba boss akumiss, boss akuthaminishe kwa vitendo vyako, si kwa wewe kubagua watu, bali kwa wewe kazi yako ya kuifanya. Mbona kama utakuwa unaharibu kazi yako.
Na hapo hapo pia Evans, watu hawatathminiwi kwa muonekano. Usije ukaniangalia kiatu nilichovaa na nguo ukasema huyu astahili. Ukute mimi na bosi wako tunafanya vitu vinavyo kusaidia wewe. Kwa hiyo usimjaji mtu kwa jinsi vile ambavyo unamuona.
Usimdogoshe pia. Absolutely. Na kwenye hiyo ofisi Wasira yupo.